Katika kata ya Buseresere tumefanikiwa kuweka wagombea wetu kwenye vijiji vitano, na kati ya vijiji hivyo vitano mpaka dakika hii ninavyoongea hivi, kijiji kimoja cha Mabagaru hawajateua, na sijui anateuliwa lini, wakati jana ndio mwisho wa kuteua. Lakini kero zaidi, kote tulikoweka wagombea, ukiangalia sababu zilizosababisha wainguliwe, na mimi kama mmoja wa wagombea wao, sababu wala haipo kabisa. Mfano, kwenye fomu yangu hii nimeambiwa sina barua ya utambulisho wa chama. Sasa kama sina barua ya utambulisho wa chama, huyu mtendaji alinipaje hii fomu? Hii fomu ni feki, na kama ni feki aliipokeaje?
Kwa sababu wale wenye viti wa vijiji watatu ambao wamekatwa majina yao, ilikuwa ni kwamba wote tumejaza fomu moja. Nashangaa mimi jina langu limerudi, lakini hawa wengine wote wameondolewa. Wameondolewa kwa mfumo upi? Kuna nafasi zile za viti maalum, nafasi 8 tumepewa wawili. Kamati nzima ya kijiji yenye wajumbe 25 tumepewa 10, wamechukuliwa 19, tumeachiwa watu 6. Kwa hiyo ni utaratibu ambao unatengenezwa na mfumo mbaya wa Chama cha Mapinduzi, na kama CCM inaendelea kwa mfumo huu watatengeneza mauaji mengi sana. Hakuna mwanadamu anayetumia kutafuta miaka 50 hana chochote. Ni lazima tutagawana majengo ya serikali, kuna watu wataenda mochwari, kuna watu wataenda gerezani.
Cha kushangaza, katika fomu za wagombea wote majina 9 yamekatwa. Katika majina yale 9 kuna ambao walijiandikisha, lakini kwenye fomu amekuja amejaza kwa kwamba hajajiandikisha. Lakini sasa pamoja na hayo, vitongoji kama vitongoji wamewekewa figisu, wanaambiwa kwamba wameandika miaka tofauti tofauti. Kwa kweli kikubwa ninachokisema kwa kwamba CCM kama CCM hawakujizaa. Tunaomba majina yarudi yote.
Ukweli tumeumia, hasa mtendaji wa eneo letu jana ametukimbia na hatujui alikolala. Kwanza amekimbia na fomu zetu. Pili, mtendaji wa kata leo hata kula. Sisi toka jana tuko hapa hali leo, kwanza ni mgeni, lazima aingie cha kike.